Poleni. Jamani, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amefika kuwajulia hali. Ndio. Kwa Mheshimiwa, wale wahanga wetu wa Kariakoo tunaye wa kwanza hapa Norbert Mlekwa. Norbert Mlekwa yeye alikandamizwa na kuta pia begani na miguuni. Kwa hiyo juhudi zilizofanyika akaweza kuokolewa, lakini kwa sasa bado ana shida kwenye mkono, misuli ile iliyopondwa pondwa imevimba kama yule wa mguu, na yeye ndio anaendelea vizuri, lakini pia huyu aliumia na kichwa. Aliumia na kichwa, naona kwenye macho kumevimba, lakini kote kunaendelea vizuri. Sasa hivi anaweza hata kukaa, kusimama. Kwa mkono huu ndo tunauweka juu ili upungue kuvimba, tuweze kuona tunaweza kutibu vipi zaidi.
Unaendelea vizuri, matibabu mazuri. Umefurahi eh? Marahaba, salama.
Salama kabisa.
Haya, mtapona tu kwa uwezo wa Mungu, mtapona kabisa kabisa.
Kwa uwezo wa Mungu mpaka tulifika hapa naona tumepona kabisa. Kabisa kabisa.
Mmetoka mbali.
Tulipotoka mpaka tulipofika, jambo la kumshukuru Mungu sana.
Haya, poleni sana.
Nashukuru sana.
Haya, asante.
Pia nasikia tu serikali imechangia kwenye matibabu yetu yote. Ni jambo la kumshukuru Mungu sana, serikali inawajibika kwa raia wake.
Ndio, ndio.
Nashukuru sana kwa hiyo.
Wajibu wetu babangu.
Nashukuru sana. Nashukuru sana.
Asante.
Sana.
Haya, pole sana.
Naona hapa madaktari wanazidi kutupambania tu, maana kwa hali tulifikia mpaka sasa hivi hali tuliopo ni jambo jema sana kumshukuru Mungu. Tulikuwa na hali mbaya, hali mbaya vilivyo.
Haya, poleni sana, poleni sana.
Nashukuru sana
Haya, pia ni uwezo wa Mungu, mmetoka.
katika kazi zenu.
Kwa hiyo mtapona, mrudi kwenye kazi zenu.
Ndio, ndio. Nashukuru sana.
Poleni sana.
Nashukuru sana.
Asante.
Naombea sana viongozi muwe na roho hii. Nashukuru sana.
Haya, asante.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliyoko pembeni yako hapa, naye pia ni mhanga wa kuporomoka kwa jengo Kariakoo, na huyu jina lake anaitwa Jonas. Jonas aliumia kichwani na mgongoni na sehemu mbalimbali kutokana na kubanwa, akawa amelazwa, akawa anaendelea vizuri, lakini alikuwa anaumwa sana kichwa. Sasa hivi anaendelea vizuri, kichwa kimetulia, na alikuwa na confusion kidogo na kenyewe kametulia kabisa. Ndio.
Fusion lazima kwa hali ilivyokuwa. Naendeleaje Jonas? Marahaba.
Naendelea vizuri shikamoo.
Naendelea vizuri.
Ndio.
Ulikuwa unafanyaje Kariakoo? Una duka
Ndio, niko na duka nafanya biashara.
Unaona lako mwenyewe?
Na ala baba wangu.
La baba yako?
Ndio.
Kwa hiyo ulikuwa unasaidiana na baba.
Ndio, nilikuwa nasaidiana na baba wangu. Ndio.
Kwa hiyo ikatokea la kutokea hilo.
Matokeo hilo tu ya Mwenyezi Mungu.
Shukuru tu Mungu, sali sana, Mungu amekusaidia umetoka mzima.
Amina.
Na inshallah utapona.
Inshallah.
Utapona, turudi tena kazini.
Asante sana.
Madaktari wanawashughulikia, serikali tupo pamoja nanyi.
Ndio anatumikia Yesu. Ndio.
Kwa hiyo mtapona.
Nashukuru sana.
Asante.
Amina.
Haya, ugua pole Jonas.
Asante.
Asante.
Amina.
Mheshimiwa Rais, mgonjwa wetu wa tatu ni Jackson Clemens Jackson. Jackson huyu yeye alikuwa amebanwa kwenye beam mbili, akawa ananing'inia hewani kwa takriban siku moja, zaidi ya masaa 24, na alifanikiwa kuokolewa, lakini mkono ukawa umekandamizwa sana. Hivyo tulimpokea. Alipokuja mkono bado ulikuwa una nguvu, uko vizuri kidogo, kwa hiyo tukasema tuache kwanza tuangalie utakavyoendelea. Kwa hiyo umevimba kama kawaida kwa sababu ya kukandamizwa kama hao wengine. Kwa hiyo tumeunyanyua juu ili ule uvimbe uweze kuisha haraka, tuweze kuona.
Na unaendelea.
Ndio. Na Jackson ni mwanafunzi wa form 4, anasoma kule Mbagala Charambe. Alishafanya mitihani 7 ya form 4 na alikuwa amebakiza practical. Ndio janga hili likamkuta. Ndio.
Pole Jackson.
Asante.
Unafanyaje Kariakoo babangu?
Nilikuwa nafanya biashara.
Wafanya biashara na huko mwanafunzi?
Nilikuwa siku za weekend namsaidia nini kaka yangu pale duka la nguo. Kwa hiyo nilikuwa namsaidia, Ndio nikapata na hilo janga. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu sasa niko vizuri tofauti na mwanzo.
Uko vizuri. Madaktari wanashughulika vizuri.
Vizuri. Wanatupa dawa kwa wakati. Sasa najisikia vizuri sasa hivi.
Na unajisikia vizuri, unaweza kula kidogo.
Naweza kutembea tofauti na mwanzo.
Na okay. Basi utapona tu babangu.
Mimi nitapona.
Utapona babangu. Urudi tena shule. Wizara itakuangalia kama kurudia mitihani au nini, tutaongea na wizara.
Sawa.
Pole sana.
Asante.
Haya, mshukuru Mungu sana. Usali sana Jackson.
Asante.
Sawa. Haya.